Akiwasilisha muswada huo mbele ya kamati hiyo ya kudumu ya Bunge, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye amesema umelenga kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye tasnia ya habari ikiwa ni pamoja na mapungufu ya sheria zinazosimamia taaluma hiyo, mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa na jamii.
Ni sheria ambayo inakwenda kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuifanya rasmi sekta ya habari kuwa taaluma kamili. Ni sheria itakayoleta mifumo ya kisasa ya usimamizi wa sekta na ni mifumo ambayo inaweza kugusa au kubadili namna tunavyotenda sasa au tunavyofikiria sasa.
Aidha, Waziri Nape pia amewataka wanahabari na wadau wa sekta hiyo kuendelea kutoa maoni yao kabla muswada huo haujafikishwa bungeni kwa lengo la kuboreshwa.
Kwa sababu hizi basi, nitoe wito kwa wadau wote walioko hapa leo kwamba katika hili kila mmoja wetu anapaswa kuiunga mkono sheria hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya maendeleo ya jamii wakizungumzia mswada huo wamesema pamoja na mambo mengine utasaidia kulinda tasnia ya utoaji habari kwa maslahi ya taifa, huku baadhi ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma wakiwa na maoni tofauti.
Kwa hiyo hii sheria ikishapitishwa itasaidia sasa watu kuweza kufanya kazi kwa weledi zaidi, hata wale ambao wako mitaani taani, kwa sababu sheria itawabana ili awe mwanahabari mzuri inabidi aweze kufata taratibu fulani. Kwa hiyo itasaidia kwa sababu habari inaweza ikajenga au ikabomoa.
Mswada huu wa habari uliofikishwa katika kamati, kimaslahi waandishi tunatakiwa tuwe makini katika kuusoma na kuuelewa, kwa sababu kuna vigezo vingi ambavyo wameweka ambavyo wanahabari tusipokuwa makini vitakuja kutuumiza.
Mbali na kujadiliwa na kamati hiyo, mswada huo pia utashirikisha wadau mbalimbali kabla ya kupelekwa rasmi bungeni kwa ajili ya kujadiliwa na kuwa sheria katika kikao kijacho cha bunge la 11 linalotarajiwa kuanza mapema mwezi Novemba mwaka huu. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.